Katika kuhakikisha kwamba wanaweza kuwapatia wanafunzi wakati wa kujua na kutambua mila na tamaduni mbalimbali katika jamii. Ni taarifa ambayo mwenzangu Steven Nzioka ameiandaa katika chuo hicho kikuu cha Lukenya kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea na jinsi ambavyo chuo hicho kimekuwa kikijihusisha kwa kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata nafasi ya kuelewa tamaduni mbalimbali, si tamaduni tu za hapa nchini Kenya, ile tamaduni pia za Afrika, manake vyuo kama hivyo vinaweza kuwa na wanafunzi kutoka mataifa mbalimbali, sio mataifa tu ya Afrika ya Kati, ya Afrika hapa Mashariki, ili kuweza kujua tamaduni, manake kila jamii ina tamaduni zake ambavyo inakuwa ikiendesha masuala mbalimbali. Hayo ndiyo baadhi ya masuala ambayo yamekuwa yakiendelea katika jamii hiyo ya Lukenya. Ni chuo ambacho kiko kule Makueni ambacho kimeweza kujihusisha katika kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kupata kufahamu na kuweza kuijua. Hebu tutazame taarifa hiyo.
Mtumwa na kwa hivyo ndiposa wasiwe watumwa. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Lukenya wanaendeleza historia ya mababu ya kutunza na kukuza utamaduni, wakifanya maonyesho kutoka kwa mavazi, nyimbo za kiasili na ngoma hadi kwa vyakula vya kiasili vitakavyokuacha ukilamba vidole.
Tunaleta community pamoja, na hiyo yenye tumeweka ni the Somali breakfast, Somali breakfast iko na anjera, iko na nyirinyiri ambaye ni maziwa na chai ya maziwa ya ngamia, na hii ni mzuri kwa sababu inaleta jamii pamoja.
Normal food for the Maasai are meat, the herbs, milk. That's the staple food for the Maasai. As you can see, as the Maasai, initially we don't use tables. So we create our local table by the use of leaves. Again, we use the sharp sticks as spoons.
Changamoto ikitolewa kwa jamii tofauti tofauti kuenzi tamaduni zao, kwani hili linaweza kuleta mapato kupitia utalii.
Have mursik. Mursik is a sour milk. We usually prepare using what we call itet. Itet is a certain tree which we crush it into small pieces, then we place it in our curd, then we put it in our milk.
So as Lukenya tuwajaribu kuonyesha kuwa all tribes tuweza pata siku tuoneshe kila mmoja vile tribe different zaishi, tuweze kucope up with their tribe.
We maintain our culture so that we may attract the tourists to this nation of Kenya, and as well, these tourists comes to our counties, let's say Kajiado, Narok, and they are bringing impact to the community.
Wahadhiri wakisema umoja wa wanafunzi umekuwa nguzo muhimu katika utunzaji wa mazingira na kuendeleza kampeni ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Cultural diversity ni utofauti wetu, alafu tunasherehekea pia our core values ambazo tunashikilia hapa Lukenya, including kutengeneza environment yetu kuwa green. Tukifanya hayo yote tunashikanisha ili tuendeleze mambo yetu mbele.
This is the only Kenyan university with a 10 million strategy tree planting.
Mashindano kama haya pamoja na maonyesho ya vyakula vya kitamaduni yametajwa kuleta utangamano katika jamii. Steven Nzioka, KTN kutoka Chuo Kikuu cha Lukenya, Bewa la Mtito Andei, kaunti ya Makueni.
Naam, bila shaka hali inavyoendelea sasa hivi, waziri wa usalama wa kitaifa yuko kule Todonyang kuweza kuangalia.